Hataki kusema ugomvi ni nini. Kama wiki iliyopita ile nasikia huko nyuma huyo huyo mtuhumiwa alimpiga marehemu chupa. Anaitwa Sharifa Mohamed, ni dada wa marehemu. Tumekuja kupata taarifa saa 11 baada ya rafiki yake kuja hapa kutuambia kuwa kuna matatizo. Tunauliza kuna nini? Anasema twendeni. Anamchukua mama, mdao mama hawezi hata kuinuka, itabidi niende mimi. Afika na pale naona tukio, namkuta ndugu yangu yuko chini anagaragara. Watu tena pale ndo kutusaidia, maana tulikuwa tushachukua na bajaji kabisa, mpaka tunamtoa pale, kumbe tayari utumbo ulikuwa kashatoka, alivyochomoa kile kisu kachomoa na ule utumbo, kwa hiyo ushafa nini umetoka. Sasa tena unajua kutaaruki bila kujua tufanye nini, tukambeba tu, tukachukua tu shati lake alikuwa amelivaa, tukawa tumemfunika kwenye kile kidonda, tumechukua hapa mpaka polisi, tukachukua PF3, tukatoka kuchukua PF3, tukaenda mpaka hospitali hapo Prani. Tumefika Prani, tumepokelewa, japo huduma ilikuwa sio kivile, lakini walitupa huduma. Sasa ndo yani muda ndo kusema ndo anamuhangaikia. Wakanatuambia mgonjwa inabidi aende Amana. Tukawa tunasubiri ambulance. Mara kidogo ile ambulance ilivyofika tunaambiwa subirini kwanza. Kumbe tayari alikuwa shaona hali ya mgonjwa ishakuwa mbaya. Basi tumekaa pale, baadaye ndo wajomba akaja wakaitwa, ndo akapewa hiyo taarifa. Lakini tunafika na pale, kumbe ule mtu tayari alikuwa kasha anamalizikia.
Lakini uliweza kuzungumza naye kidogo wakati labda mpo njiani au wakati umefika kwenye tukio?
Tuko njiani tu alikuwa analalamika, dada, dada mimi naumia, dada, dada nitakufa mimi. Namwambia hapana, hauwezi kufa, mimi nipo nitakusaidia mdogo wangu. Dada tusipite kwanza polisi, tuende kwanza hospitali. Nikamwambia tuwezi kupata tiba bila kwenda polisi kwanza. Ndio hayo maneno nilikuwa naongea naye kwenye bajaji mpaka tunafika pale mgonjwa ni mzima, kwa alifarikia pale pale tu hospitali.
Poleni sana.
Asante. Chanzo cha tatizo hata hatuelewi kwa kweli, lakini ukiwauliza baadhi ya hao rafiki zake hao wanakwambia wana ugomvi muda mrefu. Yaani muda mrefu wana ugomvi wao. Ukiwauliza kila mtu hataki kusema ugomvi ni nini. Kama wiki iliyopita ile nasikia huko nyuma huyo huyo mtuhumiwa alimpiga marehemu chupa. Kwenye ugomvi wao wakiulizwa hawasemi shida nini, yani kila mtu hasemi tatizo ni nini. Kwa hiyo mpaka yani tatizo analijua mlengwa na huyo marehemu basi, lakini sisi wengine hatuelewi kwa shida ni nini.
Mimi naitwa Dauda Haruna Juma ambaye wadhifa wangu ni mwenyekiti wa chama eneo hili.
Sisi tumekuja Global TV baada ya kusikia tukio hili ambalo limetokea jana majira ya saa 10 la marehemu Isa pamoja na yule mtuhumiwa ambaye kwa sasa yuko polisi. Labda ukiwa kama mwenyekiti wa chama, labda tukio hili ulilipata ukiwa wapi na je, unaweza kulizungumziaje?
Mimi tukio nimelipata, nimeshatoka kwa siku ya leo, nimeshatoka nyumbani, niko mjini, ndio napata tukio kwamba limetokea tukio la namna hii upande wa kwetu, jambo ambalo kwamba pia limenisikitisha kwa maana kwamba yani jamii hatujafika huko. Jamii napenda yani ifikie mahala kwamba yani tutambue wajibu wetu na ulezi ni wa pamoja. Kama kuna tukio ambalo la kuzidi kwenye usuluhisho, mimi sijaliona kama kuna tukio ambalo linazidi vyombo vya usuluhishi mpaka kufikia hatua hiyo. Hilo pia ndo masikitiko yangu yaliyotokea. Na kiyakini silizungumzii kwa yakini zaidi, ningependa yani kuwatafuta viongozi wa serikali waweze kukushibisha juu ya hili, kwa sababu mimi ni mtunga sera na sera nikisha itunga na kabidhi mamlaka. Kwa hiyo kuna mamlaka ambazo zilizopo ili kuweza kufanya nini, kuzungumza juu ya security na kila jambo.
Ambalo linahitajika kuwa katika jamii kiuhalisia. Mimi nafahamu kwamba jamii inahitaji wote wa namna gani. Ustawi wa jamii ni kichocheo cha nchi. Nchi bila ustawi wa jamii sio nchi. Kwa hiyo nchi, vijana wanahitaji miongozo mingi, ulinzi mwingi na malezi mengi tena ya kutukuka, kuwaondoa pale walipo, kuwapeleka sehemu ambayo ni nyeupe. Hiyo ndio ombi langu kwa viongozi wa serikali, na hili tunalisimamia. Hili tunalisimamia kwa nguvu zote. Ndio maana yani vijana tunajitahidi kuwapanga kuhakikisha kwamba yani tunakaa nao karibu. Kama kuna mzazi ambaye kwamba kijana wake akai naye karibu, basi na huyo pia anatuhusu kumwendea kumpa darasa ili kumwandaa katika dunia inayoendelea, kwa sababu dunia ya sasa sio dunia tulikotoka. Hii karne ya 21, wazazi wengi tuielewe kwamba karne ya 21 inahitaji nini. Karne ya 21 inahitaji ulezi wa kutukuka, na usijikute kwamba yani wewe una pawa ya moja kwa moja. Unahitajika kushirikisha, mshirikishe mwanao kwa yale ambayo kwamba unaona ni mazuri, mweleze mazuri, kisha mpe mabaya ya pindi atakapofanya nini, atakapokiuka mazuri atakutana na yepi. Huo ndo ulezi ambao kwamba yani tunauzungumza kiakini. Lakini mimi nazungumza kama ambavyo kwamba mimi ni kiongozi, lakini niko kwenye jamii. Wazazi wengi wengi wanapenda sana watoto wao, na hakuna mzazi anaye ambaye kwamba anamchukia mwanaye. Kila mzazi anapaswa ampende, lakini unampenda mwanao, umemwelekeza yeye pia kumtukuza ili atukuke, atimize mapenzi yako kwako na kwa wengine. Kuna mambo ambayo kwamba mtoto anaweza akawa ameshapotea, anapotea na mzazi anajua kwamba mwanangu kapotea, lakini ukiingia kumrekebisha, yani mzazi anakuwa anakuona kwamba wewe ni adui yake, kumbe sio. Wewe unahitaji mwanaye awe ni wa kwako, awe wa yule, awe yule, kwa sababu kama ingelikuwa ni hivyo basi tusingepata viongozi. Viongozi sasa hivi tunao na wamelelewa, wamekuwa mpaka hivi leo wanatutumikia. Tunawadai, wanatulipa au wanatoka ndio wao wao watoto. Kama wangekuwa hawana msingi mwema wasingefikia sisi kuwaona kwamba wale ni viongozi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.